Tuanze andaa mazingira ya kufanyia kazi yetu, yani kutengeneza WordPress theme. Hatua ya kwanza nitaingia kwenye website ya WordPress, wordpress.org na kudownload WordPress. WordPress ikimaliza kudownload, nita extract folder hili la WordPress. Baada ya hapo nitakati kwa Control X na kisha nitalipeleka folder hili kwenye www folder la WAMP. Ninatumaini tayari umeinstall WAMP. Nitapaste na kurename folder hili kuwa Upendo, na wewe unaweza kurename folder hili vyovyote vile unavyoona inafaa. Nitacheck kama WAMP yangu inafanya kazi hapa. Ukiona ina alama ya kijani, basi ujue iko vizuri. Sasa basi ninaenda kutengeneza database na hapa ninatumia Navicat. Unaweza tumia PHP MyAdmin inayokuja na WAMP. Database hii itatunza taarifa zote za website. Nimeipa jina Upendo na hii ni empty database. Kwa sasa hakuna table yoyote. WordPress itatengeneza tables wakati wa installation. Hapa mimi nimetengeneza tayari virtual host na nikiingia kwenye browser ninatumia upendo.dev, lakini wewe unaweza ipata website yako kupitia localhost/upendo. Fomu hii ya kwanza inahitaji taarifa kuhusu database. Nitajaza database name kuwa Upendo, username root, nitajaza na password. Database host nitaacha kuwa localhost na table prefix nitaweka kuwa UP. Hii UP itawekwa mbele mwanzoni mwa kila table yetu. Fomu yetu ya pili ni kujaza taarifa za website. Nitajaza Upendo kama site title, nitaandika username Yesaya, nitajaza password na nitatiki use weak password. Nitamaliza na email. Kisha nitainstall WordPress. Ikimaliza nitapewa taarifa fupi na nitabonyeza login. Nitaingiza username na password kisha nita login. Oh, vizuri sana. Lakini hapa ninaona hizi update. Ngoja ni update hii plugin. Kama wewe hujaona update basi utakuwa tayari huna update na kwa hiyo uko up to date. Tuungane kipindi kijacho ambapo tutaanza kwa kuinstall theme kwenye WordPress ambayo tumeitengeneza hapa.